Usitamani kuyachukia maisha yako. Maisha yako unayoishi ndiyo maisha halisi ambayo Mungu amekupangia uweze kuishi. Ukisema kwamba maisha yako yaone chukizo kwako, utakuwa hautendei haki vile ambavyo Mungu amekuumba uwe. Rizika na kipato unachokipata. Kwa hiyo usitamani kuyachukia maisha yako, kwa sababu unapitia changamoto, unapitia shida, unapitia hali ya kutengwa na kunyanyapaliwa. Jitahidi kuishi maisha ya kwako kihalisia. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu alivyokuumba. Kuna watu wengi sana wanatamani kuishi maisha ya wengine wanaoishi. Yale ni maisha yao, sio maisha ya kwako. Kama Mungu amekupa kipato cha kula ugali na maharage na dagaa na bamia, mshukuru Mungu kwa sababu kuna wengine hawajapata nafasi hiyo ya kula hivyo ambavyo wewe unakula. Maisha hatufanani. Jinsi wanadamu tulivyo ni kama vidole hivi, jinsi vinavyoonekana. Ni kwamba hivi vidole, kila kidole kina ukubwa wake na maisha yetu tunavyoishi sasa. Kwa hiyo nawaambia ndugu zanguni, tuishi maisha yetu halisi kuhusiana na swala la riziki. Tumwachie Mwenyezi Mungu pekee ndiye ambaye anayeweza kutupatia ile riziki yetu tunayostahiki kupata. Kwa Mungu akubariki sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Justine Beatus, au pia unaweza ukaniita ni mwalimu. Barikiwa sana.